Komando, hakuna kusanda kwenye uwanja wa vita. Let's go. Anu baba. Eti anu baba. Chumvinyingi hapa. Let's go. Niache bwana wewe. Kwa makini basi na wewe ukikaa polini tulia. Kazi yako kutulia kwenye majani. Eti kwenye majani tena polini.
Ah, karibu mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sasa mjomba, mbona nashindwa kukuelewa juu ya ulichokiamua? Imekuwaje tena mpaka umewafukuza wale wageni, na wakati unajua kabisa wale wageni walikuja kwa ajili yetu, na baada ya kufika wewe mwenyewe ndio ulitoa wazo kwamba waje wakae huku kwako? Imekuwa vipi mpaka unawatimua tena na kuwarudisha nyumbani kwangu?
Jasmine binti yangu, nisikilize vizuri. Wewe aibu nilionayo humu ndani unaijua mwenyewe kwamba nina kunguni wengi wasioisha humu ndani na viroboto. Nilishajaribu kutumia dawa na dawa nikapiga ili wafe, lakini hawakujaribu hata kufa hata kidogo. Sasa Jasmine, kale ka kijana kameniuzi, kanaanza kutoa umbea kwangu hapa, kanawapelekea watu wa mjini, kanawaambia kila kitu. Isitoshe kananizalilisha hadi sehemu ninayolala. Kanasema oh, huku tunalala kwenye shitanda sheshiri ninkusa manyishoni nishoni mavumbi tere munyumba mwanangu, nina sura ya kisharobaro, mimi nalala kwenye mavumbi. Kananizalilisha. Kwa hiyo mimi nikaona sio busara kaendelee kunizalilisha, nikakatimua yeye na mwenzake.
Hayo ndio yaliyotokea Bwana Mabuti. Mke wako alipita pale kwa Bwana Nyau akaomba msaada wa kuelekea chooni. Alipoelekea chooni ndo akafariki.
Kwa hiyo kaomba msaada kwa Bwana Nyau, kafia kwa Bwana Nyau. Sikia mzee wangu nikwambie, mimi mke wangu hajafa. Mke wangu yupo, kaenda kwenye matembezi yake na baadaye atarudi tu hapa. Kwa hiyo sio na hofu ya kuniletea taarifa ngumu kama hii ya kuonekana kama atanistua. Mke wangu mimi hajafariki. Kwa sababu mimi nilikutana na Bwana Nyau sio mara moja wala mara mbili. Alikataa katu katu ya kuonekana yeye hana mazoea na mke wangu. Sasa mazoea haya yametokea wapi ya yeye kwenda kuomba msaada? Kwa hiyo ondoa wasiwasi kwa hilo. Labda kama unataka riziki ya kula, sema nikakuchukulia kiporo kipo humo ndani.
Riziki ya kula? Hapana, mimi mwenyekiti bwana, na nina nafasi kubwa pia na kipato cha kutosha cha kuweza kula. Kwa riziki ya kula hiyo hapana, ndugu yangu. Ukweli ndio ubaki ndio huo. Sasa wewe mizali unasema mkeo hajafa. Haya, sio mbaya.
Basi sawa, nenda.
Sasa mjomba wangu, kweli hilo ndo la kufanya mpaka uamaki na kuwafukuza? Kwani walivyoambia hao watu wa huko mjini, hao watu wa mjini wewe unajuana nao? Si ni watu ambao wanafahamiana nao yeye mwenyewe?
Mjomba, ujue kwamba wakati anapiga simu hapa anaongea, kuna majirani wanasikia, kuna tundege tunapita huko pembeni tunasikia. Sirwanzula menda sirwanzaririsia mjomba. Mimi naishi mwenyewe ndani kwangu na siri yangu, sijali. Lakini ngevwa makuyangana shaha, ndege wanapita, watu wana masikio kama sumaku mjomba. Kanavonizalilisha kupigia simu hapa, sijafurahishwa nako kabisa. Yule mkwe wangu hana shida, ila kale kenzake, na ndio maana siwataki wote.
Sawa mjomba, kama wewe umeshindwa kuvumilia na kulibeba hilo jukumu, ukaamua kuwarudisha kwangu, basi mimi nawapokea tena kwa mara nyingine.
Watakuwa kwangu mpaka mama atakaporudi.
Wewe swala la kuolewa liko pale parutaolewa tu, lakini wale waache wajitegemee kwa kukaa.
Unaposema kuwa mjomba waondoke, mimi nakuwa nashindwa kukuelewa kwamba unajua fika kwamba yule mmoja amefika katika lengo la kunioa mimi, na kinachomweka mpaka muda huu ni kwamba anamsubiria mama afike ili waweze kuafikiana. Sasa unaposema kwamba haumtaki, mimi hilo jukumu nalibeba. Kwa hili mjomba, nione tu sina heshima, lakini mimi nitaendelea kuwa nao mpaka mama atakaporudi.
Iye halahana bayaye gadoda hakasi hasendwe ndinga. Sawa mjomba, kwa vile umeamua kuling'ang'ania jambo la heri, na mimi mama yako nitakubariki tu.
Kumbe kaka Mbwego, unajua wakati narudi nyumbani nimekuta mlango uko wazi. Nikaanza kujiuliza, je, ni nani ameingia ndani? Ndipo naingia ndani nikakuta begi lako kitandani. Nikajua fika kakaangu umerudi. Nikaanza kujiuliza utakuwa umeenda wapi?
Musa mdogo wangu, nimerudi kwa sababu ya msaada.
Msaada?
Kuna matatizo makubwa sana kwenye hichi kijiji, na hata hivyo wewe bado mdogo mdogo wangu, haupaswi kujua kwa sasa hivi.
Sawa kaka. Wakati natoka kwenye matembezi yangu nikakutana na mzee Msati. Cha kushangaza akachota unyayo wangu. Nikamuuliza kwa nini unachota unyayo wangu? Akaniambia kamuulize kaka yako kwa nini anaingilia mambo ya watu.
Amekuchota unyayo? Wa mguu gani?
Wa kushoto.
Mlete hapa. Sasa hapo upo mweupe kama kanzu.
Basi natosha.
Kivumbi leo. Huyu mtoto kama jiko la kuni. Mpaka chochote chochote ndo anaenda. Wewe mbona unakuwa asidi wewe? Mbona unakuwa mtu mbaya? Mbona unakuwa mieyusho? Unakuwa kiponza. Jamani, jamani, jamani mtoto. Wewe kama sigara kali wewe. Huku na huku unawaka au una kipele unataka kutumbuliwa? Sema tunakitumbua sisi, mbona tupo? Jamani, mtoto mchawi huyu.
Kisofa, mimi nadhani haya mambo yaishe. Mimi nimekupa tu mrejesho ili mradi uelewe. Tuyafunike haya. Sawa sawa, eh? Sasa mimi naomba nirejee kwako. Bwana Kisofa, katika maisha siku zote ni heri hata ukalala na njaa, lakini usikose amani. Na light kama ukiikosa amani japo kwa dakika moja tu, basi furaha utaisikia kwenye bomba. Kwa maisha ambayo wewe unaishi hauna tofauti yoyote ile na mfungwa, kasoro uniform. Ina maana kama kifungo mwenyewe ushajipiga cha ndani, ina maana watu wasikuone sasa, si ndio maana yake? Katika taifa letu, na tumepata uhuru tangu 61 katika nchi yetu, na duniani miongoni mwa mataifa ambayo yanahubiriwa kwa amani, ikiwa kama mfano wa taifa la kuigwa, basi ni nchi yetu. Sasa wewe unaishi vipi bila amani kwa vitu ambavyo wewe hujavifanya? Kwa sababu mimi naamini wewe hujabaka na wala wewe hujaua, isipokuwa uoga wako ndio unakuponza. Katika maisha siku zote ukweli ndio unamfanya mtu kuwa huru. Ukweli weka mambo bayana.
Honey. Honey.
Baby.
Nilikuwa najua tu kama utakuja kunikomboa. Karibu, nimekumiss na kupenda sana chumvi wangu.
Mimi mwenyewe kwanza nimefurahi kukuona hapa man. Nimekuja kukuokoa na kupenda Fadhila. Bila wewe sina mwingine mie. I love you so much man. Ah, baby. Wewe umenipiga mbao?
Hapana mpenzi wangu, sio mimi.
Sio wewe, wakati nimesikia mbata mimi nimepigwa bao. Eh? Sawa, wanasema kofi la mpenzi aliumi. Mbona hili linauma linapuita? Kunipokea gani kwa mikofi kwa mpenzi? Lakini mimi sijali. Mpenzi wangu akinipiga nakomaa. Ila angenipiga mwanamume mwenzangu tungeuana leo. I love you.
Sasa.
Wewe unaogopa mpaka lini? Labda nikutoe wasi tu ama nikupe faida. Hata kama uongozi ama serikali ya kijiji litapeleka shauri lako katika ngazi ya mahakama, basi mahakama haiwezi kumhukumu mtu hivi hivi, kwa sababu wewe sio gaidi na wala sio mhalifu, na ushahidi unatakiwa ukamilike wa huyo mtu ambaye anakushtaki, na mashahidi hao wawili watoe uthibitisho mahakamani na mahakama iridhie na uthibitisho huo ndio wewe ufungwe. Mtu afungwi tu gerezani kama kuku anakamatwa anatiwa bandani. Rahasha ndugu yangu. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, tembea kifua mbele, nenda kauseme ukweli, utaeleweka tu.
Jamani, we Cheupe, kaa kwa kutulia, kaa silencer. Mimi nilijua utaniambia subiri nioe, nikimaliza kuoa upate nauli tuondoke mjini. Unakuja unaongea maneno gani? Sasa bora ningemsubiria mwanangu ule Magonga anitumie nauli tu niondoke.
Bwana Kisofa, mi naona huyu mwenzio yuko sahihi kuliko hata unachokiwaza wewe. Ni kweli anachokisema. Wewe unatakiwa uende ukaifuatilia haki yako. Kutoka kwako wewe hapa na kwenda kwa mwenyekiti ukamweleza ukweli ndio suluhisho, tofauti na unavyotaka kuendelea kujifungia ndani. Mimi niko pamoja na wewe Shunda. Wewe fanya tu uende, na mimi nakuahidi sitokuangusha. Mimi niko pamoja na wewe, nitahakikisha natoa ushahidi wote ili uendelee kuwa huru.
Acha kunifuatilia. Wewe ni mtoto mdogo sana. Bado mimi mkubwa kwako, nazi najua ishindani. Ukiendelea kunifuatilia nitakuua.
Sasa huyu mganga amenipa nguvu ya aina gani? Mbona kila ninapojaribu mara mteke wa shingo, mara napigwa mindosi, mikofi kama mtoto mdogo, kama napelekwa shule jamani, napigwa mibao. Ah, mganga kanipiga nini? Akisa sasa nikisema kanipiga kwani nimempa hela mie? Kanisaidia tu. Ndio kanisaidia. Ngoja nimuite mganga anisaidie jamani. Aendelee kunisaidia. Mganga! Popote ulipo mganga, nateseka huku. Nitakuja kufa mie mwenzako. Uko wapi ya kuniongeza nguvu? Mjomba kaongeza miguvu mwakolongwa mwe. Hai! Tatoboa kweli mimi. Lakini nafanya tu kwa ajili ya mapenzi yake ya Mungu. Fadhila wangu mpaka nimpate. Siwezi kutoka kwenye msitu mimi. Mjomba utanipiga mpaka utaniua, mpaka nimpate. Haki ya Mungu. Let's go.
Nitabaki na hawa kwa sababu hawa hawana chochote wanachokisubiria, hawana kesi na maanisha. Lakini wewe nenda kafuatilia hilo swala, na mimi sitokuangusha, niko pamoja na wewe.
Yaani kipenzi, unachosema ni sahihi eh? Kwamba mimi niende nikatoe ushahidi, wewe uko bega kwa bega na mimi, au umenichoka kukaa katika hichi kibanda chako hapa?
Ndio.
Maana tusikufukuzane.
Hapana.
Sawa, mimi nitakwenda, ila ninapoenda kwenda kulichokoza ili swala na kuomba nawe uwe nyuma yangu. Shunda, mimi acha niende, naenda hapo kwa mwenyekiti, naenda kueleza ukweli, naenda kuweka mambo bayana. Sawa jamani?
Pole kwa safari.
Ah, nishapoa. Uko kwema si kwema, kwa sababu nimemfuata mjomba na kumuelewesha kila kitu kama mlivyoniambia, lakini msimamo wake umekuwa ni ule ule kwamba hataki kuwaona. Ila msijali, mimi niko pamoja na nyie.
Na vipi kuhusu swala letu la ndoa?
Hilo nadhani tumsubiri mama, yeye ndo atakuwa mwamuzi wa mwisho.
Nakuamini Jasmine, imani yangu kwako ni kwamba hauwezi kuniangusha hata siku moja. Tufanye kila inawezekana ndoa ipite.
Kwangu mimi sina pingamizi, kila kitu kiko vile vile.
Mjabala, mbona umekaa hapa? Ina maana hauna taarifa ya msiba hapa kijijini kwetu?
Msamiati, mtoto wa Mama Venus. Msiba huo wa nani? Na ningekuwa najua kama kuna msiba, kwa nini nisingeenda? Hebu dokeze kidogo, msiba wa nani?
Mke wa marehemu Chendu amefariki, tena vijana wote tunaelekea msibani.
Ina maana unataka kuniambia Nuru amefariki?
Ndiyo, Nuru amefariki, ila inavyosemekana amefariki kwa kunywa sumu.
Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Nuru, Yesu, Yesu. Ina maana Nuru amefariki?
Hivi Ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna.
Oya wanangu, nimekutana na mwenyekiti na kanipangilia sana misura upaganzi, lakini nikamwambia bwana mwenyekiti usichekeshe, au sio bwana? Hii yenyewe ilikuwa sio kazi ya kiubua, ilikuwa ni kazi ngumu. Nikamtuliza mshono kama yuko ICU, akakubali. Kwa kuwa mimi ndio kibaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, katuliza mdomo, si unaelewa wanangu? Ninyi mnafahamu kabisa kwamba sisi tuna kesi double impact, tuna kesi mbili mjue wanangu, alafu tunachukulia chicken mayai tu, sijui kama mnasoma masera. Kuna wakati najiuliza kwamba mwenyekiti anatumia akili gani kwenye kufikiria. Nafikiria kwamba anatumia akili ya kwenye makalio, kwa sababu haiwezekaniki sisi tufeli katika mchongo mmoja tu. Tumeshapiga michongo kibao, alafu na isitoshe anatugea dusko tukiembe mbuzi, yani mchicha mwiba yani, tena inachoma kwa kazi zilizopita, unajua wanangu.
Tena afadhali ulivyoongea naye wewe babangu, maana sisi hapa ni mgumu kutuelewa, yani mgumu kama ngozi ya mamba. Na siku alivyonipigia simu nishaanza kuingia naye mashaka, ile foka yake ongea yake, nikasema huyu tunakuelekea huko ataweza kutuchoma, na ajui kwamba si vichwa ndimu, mabingwa kununua ugomvi na tunadai risiti juu.
Mimi nina ushauri kwenye hili ndugu zangu. Kwanza inabidi tumtafute yule mtu ambaye alimteka afu akatoroka. Asije akafika wilayani, unajua. Akifika wilayani itakuwa kesi. Bora afike kwa mwenyekiti, tutajua tunasolve vipi hii issue. Ila akifika wilayani tunaisha ndugu zangu.
Steno, Bongo Bini, yeba yebo ya mukukula yebo. Wanangu, hiyo hapo imeisha Texas rula wanangu, Shebele Shenko.
Mwenyekiti mzee Msati, naona unashangaa kumuona mtuhumiwa mbele yako. Basi sasa leo babangu nimekuja kufuta dhana potofu ya wale watu walikuwa nadhania mimi ni muuaji. Leo nimekuja kuongea ukweli wa kutoka moyoni, nimekuja kutoa dukuduku lililokuwa moyoni kwamba mimi sio muuaji. Mhusika hili tukio la mauaji ni bwana MC ndio alolifanya, mimi nimesingiziwa tu. Mzee wangu iko hivi, siku anafanya tukio mimi nilipita eneo hilo, nimkakutana na bwana MC na nimeongea naye, akaniambia hivi ship, afu akafanya fanya hivi, sijamuelewa, akakimbia. Nikaona hapana, kwani kuna nini huko alipotoka? Ndo nimeenda katika tukio, nimemkuta yule binti amekufa. Sasa hapo ndo sijajua nani kanipiga picha, nani kanichukua chideo. Babangu, kesi ndio imeniangukia mimi. Na kitu kingine pia, kwa nini nimekimbia? MC na mimi ni marafiki, tunaishi kama ndugu. Na hapa kijijini mzee wangu, unajua kama mimi nilikuwa nauguliwa na mama yangu, na bwana MC ndio solution la tatizo la mama yangu. Yeye ndo anatoa damu ya mama yangu, yeye ndo anagaramia pale vitu vidogo vidogo nyumbani, anatoa mambo ya mishiko mishiko. Mwenzangu ni mjanja hapa katika mambo ya mihangaiko mihangaiko. Kwa hiyo ndo kaniambiaje, kimbia. Hiki kitu kichonikuta mzee wangu,
Una uhakika?
mimi nina uhakika filimia.
Haya, subiri.
Wewe Wambiti, huyu hapa mwenyekiti anapiga sasa, vipi nimpokelee simpokelee?
Pokea.
Pokea, sikiliza.
Halo mwenyekiti.
MC amekuja Kisofa akaja kutoa taarifa kwamba matukio ya kubaka na kuua haya muhusu yeye, wewe ndo muhusika jambo hilo. Nataka ukweli kutoka kwako, tena nieleze ukweli, usinifiche chochote.
Oya. Tatuka tatuka kaanguka juu kaanguka. Mwenyekiti anauliza lile pale swala la ule pale manzi kubakwa. Je, sisi ndo tumefanya? Nimwambieje sasa wanangu kama sisi ndo tumefanya uso sisi? Ni crash.
Familia yangu siku zote mficha malazi kifo cha mumbua, na kama maji yamemwagika hayazoleki. Mwambie.
Mwambie ukweli ili tujue anatusaidia vipi. Maana tukificha hili tutaisha ndugu yangu.
Texas. Mwenyekiti. Mtoto akishanyia mkono utakie kukata mwenyekiti. Sisi vijana wako uso bwana. Sisi wa msala ndo tumeufanya.
Aha. Hapo sawa, nimekuelewa. Tawasaidia.
Hiyo imeisha hiyo, hiyo imeisha hiyo. Wewe wanangu.
Hapa toka kila mmoja achukue sagula sagula, yani kila mtu aingie katika chochoro zake. Tumtafute ule pale pimbi, yani mfupi kama kikombe cha kahawa.
Ndio.
Oya, mguu wa shingo wanangu.
Na hata hapa yeye nawaambia wanangu, katika harakati zetu za kumtafuta huyo hapo mfupi huyo, nikikutana na Rubanza akileta mapepe, mimi namwambia ukweli kabisa kwamba huu hapa mchongo sio sisi. Adili na serikali mwenzie. Amkamate mwenyekiti. Au mwenyewe mnasemaje? Texas hiyo imeisha hiyo.
Sawa. Mimi nitakusaidia.
Utanisaidia? Bora wewe unisaidie kuliko kwenda kusaidiwa kule na manyapala. Maana nikienda kule msaada nitaupata utanigharimu. Ah, unanisaidia katika engo ipi mzee wangu au upande upi?
Cha kukusaidia sasa hapa, msaada wangu mimi, wewe hapa utoroke.
Jamani.
Chumvinyingi, unaleta masiala sana. Hii vita kubwa sana. Acha utoto. Ukifanya masiala Chumvi utakuja kufa. Nimekupa nguvu kubwa sana. Una uwezo wa kufanya chochote. Kupaa, pambana umuokoe rafiki yako.
Hey. Ameyeya.
Yaani ubaya kwamba sio kupaa. Unanipa nguvu ya kupaa alafu napaa naanguka vibaya. Yaani mimi kujua kwamba hii hapa ndo accelerator ya kushusha. Sijajua, sijui accelerator si ndo injini wanasemaga kuna kidogo unabonyeza kule. Unashuka. Ndo sijajua nikishuka nashuka vibaya. Lakini sio kama sipendi kupaa mimi. Eti nimepigwa teke kama nimefly, sijafly. Pale ningepaa yayu. Lakini ndo hivyo tu ya Mungu mengi. Kupaa unapaa, kushuka ndo nakuwa zoezi. Hebu ngoja nione kwanza sisi nitashuka vizuri sasa hivi. Hey! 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 Jamani.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord.